Zile time kama ndo zinakaribia karibia, dakika chache kutoka sasa, mtanange wa Vodacom Premier League raundi ya pili ndo ambapo unaenda kwanza, ikiwa katika hatua hiyo ya mzunguko wa pili Simba Sport Club anaenda kumkaribisha Ihefu, japokuwa na viporo viporo tumeviweka kwanza kando and then maisha yanaendelea. Tutajua ni lini hasa Simba Sport Club itacheza mchezo wake. Basi sawa, nipo na vikosi vya timu zote mbili, mgeni akiwa ni Ihefu, nipo na kikosi chake kutokea kule Mbeya, lakini mwenyeji akiwa ni Simba Sport Club, na yeye nipo na kikosi chake kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Ni kama ifuatavyo, nitaanza na mwenyeji, na mwenyeji siku zote huwa anapewa kipaumbele. Na start 11 ya Ihefu siku hii hapa ya leo, goalkeeper atasimama Deogratias Munishi kutokea Simba Sport Club enzi hizo, basi tunatambua kwamba alikuwa anafanya yake pale Simba. Lakini Mando mkubwa pia atahusika beki ya pili na ya tatu ni Omari Kindamba ambaye ndo kapteni wa mchezo, lakini Wema Sadoki na Michael Masinda pia watahusika siku hii hapa ya leo. Samuel Jackson, Juma Mahadhi, Willy Mgaya, Andrew Simchimba, Omar Hamisi, Joseph Mahundi ndicho kikosi ambacho kitaanza kwa upande wa Ihefu, huku substitution ikiwepo Isihaka Joseph, Jeremia Katula, Tpesi Evans, Oscar Masai, Godfrey Kitenga, Joseph Kinyozi pamoja na Isa Ngoha. Hicho ndicho kikosi cha Ihefu ambacho kinaenda kuivaa Simba Sport Club siku hii hapa ya leo. I hope so kwamba wengi mnatamani kukijua na kukifahamu kikosi cha Simba Sports Club ni kama ifuatavyo. Basi yupo golini kama kawaida Ea Manula, Aish Salum Manula, Shomari Kapombe pia atahusika, Mohamed Hussein Tshabalala na yeye atahusika. Hawa wote walipumzishwa katika mchezo uliopita wa Azam Sports Federation Cup. Lakini Joash Onyango pia atahusika siku hii hapa ya leo. Ibrahim Ame ambaye amekuwa gumzo sana kwamba ameonekana ni beki mzuri sana ameendelea kuaminika, lakini Kennedy Juma naye siku hii hapa ya leo atahusika. Rally Bwalya atahusika ndani, Saidi Hamis Ndemla atahusika, Meddie Kagere atahusika, Clatous Chota Chama ambaye ndio captain wa mchezo siku hii hapa ya leo, pamoja na Luis Jose Miquissone. Hicho ndicho kikosi cha kwanza, ama hiyo ndiyo first 11 ya Simba Sport Club ambayo inaenda kumkaribisha Ihefu dakika chache kutoka sasa. Lakini substitution ama wachezaji wa akiba siku hii hapa ya leo yupo Beno Kakolanya, David Kameta, Gadiel Michael, Hassan Dilunga, Francis Kahata, Chris Mugalu pamoja na Miraji Athumani. Wengi wanataka kujiuliza wapi John Raphael Bocco, especially hope so kwamba mnajua tangia mechi ya kimataifa hakuweza kushiriki kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa na mpaka sasa hivi bado hajakaa katika utimamu mzuri, lakini kila kitu kitaenda sawa, tunaamini kwa kikosi hichi ama kwa vikosi hivi vya Ihefu pamoja na Simba, kila timu itakuwa inahitaji matokeo na kila timu itaenda kupata matokeo, kila mmoja akiendelea kupigania nafasi yake. Ihefu akitamani kujiengua kule chini ambapo yupo kwa kuwa hali yake ni mbaya na ni tete, na ndo raundi ya mwisho hii hapa akizimaliza mechi zake 17 akiwa ameendelea kufanya kama alipofanya raundi ya kwanza, basi ni vyema kwamba ataandika historia ya kupanda na kushuka Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Simba Sport Club wanataka kujihakikishia pia mazingira ya kumkuta Yanga pale alipo, kwa kuwa Yanga amemaliza raundi bila kupoteza mchezo wowote zaidi ya draw na ametofautiana alama 2 kwa raundi ya kwanza na Simba, endapo tu Simba itamaliza viporo vyake kwa kuweza kushinda mechi zote. Hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kukaa karibu na sisi kwa update zote za mchezo huu wa Ihefu pamoja na Simba Sport Club kwa Mkapa dakika chache kutoka sasa. Waendelea tu kukaa karibu na sisi kwa update zote za mchezo huu hapa. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, endelea kutufuatilia.